Katika hao watatu ni Mungu kamili, sivyo?
Ndio.
Baba ni Mungu, Mungu kabisa, kamili kabisa. Hali kadhalika Mwana ni Mungu na Mungu kabisa, na Roho Mtakatifu hivyo hivyo. Sasa kuna anayeweza kunieleza kwa nini sio miungu watatu lakini ni Mungu mmoja? Kama nina chungwa moja kamili na lingine kamili na la tatu kamili, lakini nawezaje kusema nina chungwa moja? Unataka kujaribu?
Tunawaita ni Mungu mmoja kwa sababu wanafanya kazi kwa kushirikiana.
Sawa, asante. Ndugu zangu, hilo swali la Mungu mmoja nafsi tatu, kujaribu kulieleza hata mimi siwezi. Kwa hiyo ni kuwaonea tu hawa ninapowauliza swali kama wala paroko hawezi akawaeleza, aseme anachotaka, najua hawezi. Na sio yeye tu, hata Baba Mtakatifu anaweza kujaribu kutueleza, lakini hawezi kutueleza, isipokuwa kwa maneno haya aliyosema binti yangu hapa kwamba ni kuwezeshwa kufanya kazi ile inayotakiwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote lengo lao katika yale yote wanayoyafanya ni moja. Na sio tu kwamba ni sisi tu watu wa nyakati hizi tusiokuwa na akili ndio maana hatuelewi, sio hiyo. Nadhani mlishasikia hii hadithi ya Mtakatifu Agustino. Agustino alikuwa mtu mwenye akili za ajabu. Ukisoma vitabu vyake mpaka leo hii unashangaa hiki kichwa kilikuwa cha aina gani? Sasa akajaribu kutafakari na aone anawezaje kueleza hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Akatafakari, akafikiri, akasema labda kwa sababu nimejifungia chumbani humu imekuwa joto mno, akili hazifanyi kazi vizuri. Akatoka akaenda kando ya bahari ya Mediterranean, akawa anatembea tembea pale akifikiri kwamba upepo ule utambuvia aweze kuelewa na kupata njia ya kueleza nini maana ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Ametafakari, mwisho akawa ni kama mtu ameingia katika usingizi kwa sababu ameshindwa kupata jibu. Katika hali akaona kitoto kidogo kidogo, mdogo kuliko nini, kimekuja kando ya bahari, kikafukua shimo, alafu kikawa kinakimbia na kikombe chake kinachota maji kutoka baharini na kuweka kwenye lile shimo dogo ambalo kilikuwa kimechimba hicho kitoto. Agustino akasema, hiki ni kitu gani? Mtoto anafanya nini? Akamwendea, mwanangu, hivi unalofanya ni nini? Akasema, unanikawiza, nina kazi kubwa, nataka kuchota maji yote Ya bahari niyaingize katika shimo hili. Agustino akasema, mwanangu, sijui kama umepata kichaa ama vipi, lakini acha, huwezi kufanya chochote. Hiyo kazi unayoifanya ni ya bure. Shimo ni dogo mno, hata lingekuwa halipenyeshi maji lingejaa na bahari ikabaki vile vile kama ulivyoikuta. Kile kitoto kasema, sasa shimo hilo ndio akili zako na hii bahari ndiye Mungu na fumbo lake la Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo acha kutafakari, utapata kichaa wewe kabla mimi sijapata kichaa. Amini hilo ulilofumbuliwa, na ndio maelezo yote. Wapendwa, ni wanakipaimara na ndugu zangu wote, hili ndilo fumbo tunaloliadhimisha siku ya leo. Mwenyezi Mungu amependa kuwasiliana nasi, akatufumbulia hilo fumbo, si kwa sababu alitaka kupima akili zetu kwamba akili zetu ni ndogo, ni finyu. Mungu hana haja ya kutupima akili zetu, ametuumba mwenyewe. Atawezaje kushindwa kujua kwamba akili zetu ni finyu? Sasa kwa nini akatufumbulia hili fumbo? Ametufumbulia hilo fumbo ili tuweze kupata njia ya kuwasiliana naye na kumpenda na kufahamu au kujaribu kuelewa kiasi gani anatupenda sisi wanadamu. Hilo ndilo lengo lote. Kukaa unaanza kusema sijui nafsi tatu, Mungu mmoja, vipi, inawezekanaje? Unapoteza muda, utapata kichaa bure. Tumepokea fumbo hili la Utatu Mtakatifu kwa sababu Mwenyezi ametufunulia. Mwenyezi Mungu ametufunulia hilo fumbo. Na narudia tena, si kwa kupima akili zetu aone kama tutaelewa. Hana haja ya kupima akili zetu, lakini ametufumbulia hilo fumbo aweze kutueleza nini maana ya upendo wake kwetu, nini upana wa upendo wake kwa ajili yetu. Katika sala ya mwanzo tuliyosali, tunaambiwa, E Mungu, ulipomtuma mwanao ulimwenguni, ukamtuma na Roho Mtakatifu, umetufumbulia fumbo lako. Ni katika kumtuma mwana kwetu na kumtuma Roho Mtakatifu kwetu ndipo Mwenyezi Mungu alivyojifunua yeye mwenyewe kama fumbo la Utatu Mtakatifu. Mungu amejifunua kwetu kwa njia hiyo. Sasa mwanaye huyu nafsi ya pili aliyemtuma kwetu ni nani? Ndiye huyu aliyejidhihirisha katika Yesu Kristo, yeye aliyetupenda hivi hata akajitoa nafsi yake akauawa kwa ajili yetu ili sisi tuokoke. Huyu ndio nafsi ya pili. Kueleza ukuu wa Mungu, ukuu wa upendo wa Mungu kwa ajili yetu.
Kwamba amekuja na hana kitu chochote anachobakiza kwa ajili yake, yuko tayari kuteketea mwenyewe kama ingewezekana, na hili anafanya liwezekane kwa njia ya mwanaye aliyetoa mwili. Ndiye huyo Mungu Mwana. Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu usiokuwa na mipaka, hauzuiliwi na mateso na chuki za watu na mikuki, sijui na vitu gani. Vyote hivyo Mwenyezi Mungu anavistahimili kwa sababu ametupenda ili sisi tuweze kuokoka. Na mwana alipomaliza kazi hiyo hapa ulimwenguni, hakutaka kubaki yatima. Alitaka ule upendo uendelee kati yetu sisi wanadamu, na ndiye akamtuma Roho Mtakatifu ambaye ninyi wapendwa na kipaimara leo mnampokea kwa namna pekee. Sio kwamba mjampokea Roho Mtakatifu, mlipobatizwa mmepokea Roho Mtakatifu. Mlipobatizwa, sisi sote tulipobatizwa, lakini ni kwa namna ya pekee. Upekee wake ni upi? Ni kwamba kama vile siku ya Pentekoste wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo walipompokea huyo Roho Mtakatifu, wakawa na uwezo wa kwenda ulimwenguni pote kutekeleza ile amri ya Kristo, nendeni ulimwenguni pote mkawahubirie watu neno hili la wokovu na mwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndio upekee wa adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara, kumpokea kwenu kwa Roho Mtakatifu kwa namna ya pekee, kwamba kuanzia sasa ninyi si watoto wadogo wa kukaa mnalilia maziwa ya mama sijui na kukaa. Mmempokea Roho Mtakatifu, manake sasa kwenda mwende mkatangaze habari njema, mumtangazie kila mtu habari njema. Sasa msije nikawakuta mko sokoni mnaanza kupiga kelele, yule askofu wetu mzee yule alituambia twende tukahubiri kila mahali. Hapana, hapana. Ninalowaambia ni hili kwamba baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, kama ni maneno yanalazimu kuyasema, myaseme. Kama ni matendo, matendo yenu yote yawe ya kudhihirisha uweza au uwepo wa Roho Mtakatifu, yaani uwepo wa pendo la Mungu kwa ajili ya wanadamu. Msiende hospitalini mkakuta mtu amelemewa na mateso, halafu anasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Afadhali nife tu. Halafu na ninyi mkakaa naye mnasema ndio afadhali ufe. Hapana, kazi yenu ni kumwambia hata kama uko kufani, usisite juu ya upendo wa Mungu kwa ajili yako. Ni kumweleza kwamba mateso hayo hayazuii upendo wa Mungu, na mnamkumbusha huyo mtu, nafikiri kwamba mwana alipokuwa msalabani anahangaika, baba alimwacha peke yake. Basi na ninyi na wewe hali kadhalika, katika mateso haya usione kwamba Mwenyezi Mungu amekuacha peke yako. Unakuta mtu hana chakula, hana mavazi, amekata tamaa kabisa katika maisha yake. Na wewe unasema kwa kweli, hata ningekuwa mimi katika hali yako, Nisingeweza kuvumilia. Mkumbushe yule nabii wa zamani Ayubu kwamba aliteswa akanyang'anywa kila kitu, akawa maskini, maskini wa kutupwa jalalani, hana hata kucha za kutosha kujikuna mwenyewe, inabidi achukue kigae kilichopasuka kutoka kwenye chungu ndiyo ajikune nacho. Mtu maskini kabisa ambaye mwanzoni alikuwa tajiri kabisa, na Mwenyezi Mungu alikuwa hajamwacha, alikuwa na malengo yake. Sasa hiyo ndio kazi ambayo mnaipokea siku ya leo mnapompokea Roho Mtakatifu. Tunamwomba huyo Roho Mtakatifu awaimarishe ninyi nyote, kila mmoja wenu muweze kuwa ni wafariji wa watu wanaokuwa katika mateso, ni wanaotia moyo watu waliokata tamaa, kusudi kwa njia yenu kanisa liwe chombo cha kuwafanya watu wapate matumaini mapya. Ulimwengu wetu umejaa shida, umejaa mpaka hata makorona tunaanza kuvaa vitu vya ajabu vya vichwani, hata tutambuani tena nini. Lakini hatuna sababu ya kukata tamaa. Mungu bado ni Mungu wetu, ni Mungu wa wanadamu wote. Na hii ndio kazi ambayo mnakwenda kuifanya baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu waamini, tuwaombee hawa wapendwa wetu, walipokee hilo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, kila mahali watakapokuwa wawe chimbuko la furaha na matumaini mapya kwa watu ambao wako katika hatua ya kukata tamaa. Wasiruhusu hata mmoja watakayekutana naye afe amekata tamaa. Wamkumbushe yeyote anayekufa kwamba hata anapokufa afe mikononi mwake mwenyewe. Na hii kazi wanaoenda kuifanya baada ya kupokea sakramenti ya kipaimara, watakuwa na ujasiri wa kuifanya wakiona mfano wetu. Kama sisi wazazi wao tumeshakaa tumekata tamaa, hawatakuwa na uwezo wa kwenda kutekeleza hii kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja nao katika maisha yetu na katika kila tunalolifanya. Tumsifu.